Mama alifahamika kwa jina la Amina Isaya mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Kinzudi, Salasala jijini Dar es Salaam, amejinyonga mpaka kufa. Sababu za mwanamke huyo kujitoa uhai kwa mujibu wa vyanzo vya habari ni kwamba marehemu hakuwa tayari kuishi maisha ya uke wenza. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Jumapili iliyopita kwenye choo cha nyumba aliyokuwa akiishi marehemu na ndugu zake. Akizungumza na mwandishi wetu, kaka wa marehemu Erasto Isaya alisema marehemu dada yake alikuwa akiishi na mumewe, jina lake linafichwa, katika kijiji cha Kilole, wilaya Kilolo, mkoani Iringa. Alisema Januari mwaka huu marehemu dada yake alifika jijini Dar kwa ajili ya kuwajulia hali ndugu zake waliopo jijini hapa. Erasto alimwambia mwandishi wetu kuwa mara baada marehemu dada yake kufika, kwa bahati mbaya alianza kuugua na hivyo kulazimika kuanza tiba kabla kurejea Iringa kwa mumewe.
Dadangu alikuwa haumwi, lakini alikuwa anaumwa zamani, ila akawa ameshapona. Baada ya kupona akawa ameshakuja huku Dar es Salaam kukaa, sio kwa matibabu, ila kuja tu kama kutembelea wadogo zake. Mimi kama ni kaka yake akuja kunitembelea, kwa tunaishi naye hapa kwa muda mfupi. Sasa taarifa zilizokuja kwa asubuhi leo, nikiwa maeneo ya asubuhi tumewasiliana naye kwamba hata kuja kanisani ataenda sehemu nyingine, akitoka kanisani ataenda mnadani, baada ya kutoka mnadani atarudi nyumbani. Sasa baada ya hiyo taarifa fupi, mimi natoka kwenda kazini maeneo ya Mwenge, nafika napigiwa simu kwamba dadako kajinyonga.
Aha, walimkuta vipi akiwa amejinyonga yani? Nani alimgundua?
Waligundua baada ya mtoto kufika hapa, wakati mtoka kanisani kurudi, wakawa wamemkuta kwamba mtoto wa mwenye nyumba hapa akawa anataka achukue ndoo ya maji chooni ili achote maji aende akajisaidie. Baada hapo kuona hivyo, kusukuma mlango, kuona mlango hausukumiki, akamuuliza mama yake, mama, mbona mlango hausukumiki? Mama akasema labda watakuwa wamejifungia kwa ndani au kuna mtu labda atakuwa anaoga. Ila baada hapo mama akagundua akasema mbona ndaa huko chooni kimya. Mama baada hapo mama akaona mbona mlango wenyewe hamna mtu anaye nini anaoga ndani huko, akabidi mama akaenda asukume kwa nguvu. Ndio baada ya kusukuma kwa nguvu akamkuta dada yake kajinyonga chooni.
Aha, mmesikia nini chanzo cha kujinyonga kwa marehemu?
Chanzo hakijajulikana kamili.
Ingawa kaka wa marehemu aliepusha kukiri kwamba dada yake amejinyonga kwa sababu za wivu wa kimapenzi, lakini vyanzo vinaeleza kuwa marehemu Amina alikuwa akiumizwa na kila alichodai kusikia kwa mume wake kaoa mke mwingine na kwamba yeye hakuwa tayari kuishi maisha ya uke wenza. Huyu dada kila mara alikuwa anasikitikia jambo hilo kwa sababu kuna taarifa hazijathibitishwa hizo kuwa mume wake kamuoa mwanamke mwingine leza naye. Chanzo kutoka eneo la tukio kilimwambia mwandishi wetu. Hata hivyo, kaka wa marehemu alikiri kuwa dada yake alikuwa na mgogoro katika ndoa yake na mumewe. Akizungumzia mgogoro huo, Erasto alisema,
Inasemekana kwamba mumewe alikuwa ameoa mke mwingine.
Huyo alizaa naye tu, ina maana kwa kumuoa. Baada ya kuzaa naye tu mtoto, alichukua tu mtoto akawa anamtuza kuishi naye kama na mtoto wa kwao, na maana huyo hakumzaa naye.
Aha.
Na maana sasa huyo baada ya huyo mwanamke ambaye alizaa naye, baadaye mume wake alivyokufa, huyo mwanaume akawa tu kama anaishi naye kama kusaidiana naye, wao wanasaidiana naye pamoja.
Aha. Aha.
Kwa sababu ni mzazi mwenzake.
Tuseme mume wa marehemu sasa akawa amemchukua huyo mwanamke ambaye alizaa naye kama kwa bahati mbaya.
Walikuwa wakawa wanaishi naye, wakawa na wana kama kutuzana tu kwa sababu ni mzazi mwenzake.
Aha. Kwa ndio ikawa pengine hicho ndio kilichoweza kumkasirisha dada yetu mpaka akajinyonga.
Hiyo sijajua zaidi, huenda naye kachangia, ila kwenye moyo wa mwanadamu huwezi jua kuna mambo gani anachokiwaza.
Aha. Okay, na inasemekana kwamba walikuwa hawajapata mtoto kati ya huyo mume na mkewe na dada yako.
Hawajawahi pata mtoto kwa muda wa miaka mingi.
Aha.
baada ya kuzungumza na kaka wa marehemu, mwandishi wetu alizungumza pia na mdogo wa marehemu alijitambulisha kwa jina la Devota Isaya ambaye alikuwa na marehemu muda mfupi kabla kuchukua uamuzi huo wa kujitoa uhai.
Nilipoondoka asubuhi nilimwacha nikamwaga naenda kanisani. Akasema yeye haendi, yupo anabakia. Niliporudi nikakuta kajinyonga.
Aha. Labda pengine alikuwa ananung'unika nini ni jana na juzi.
Alikuwa anung'uniki kitu.
Aha. Si kwamba labda kuna kitu kilikuwa kinamkera labda akawa anazungumza mara kwa mara akirudia rudia labda hivi.
Sijajua
Aha.
Kwa sababu mimi alikuwa hajanielezea.
Sawa. Mlimkuta katika mazingira gani lakini?
Wakati amejinyonga bafuni amesimama akajinyonga.
Na inasemekana alikuwa na mgogoro na mumewe. Hali iko vipi hapo? Hebu elezea kama unalifahamu.
Sijajua, mimi aliniambia na ugomvi, sijajua ugomvi wao ni nini.
Mwandishi wetu alimpigia simu kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, kamishna msaidizi ASP Musa Taib, ili kujua kinachoendelea kufuatia tukio hilo, ambapo alisema taarifa kamili hazijamfikia mezani kwake. Mwandishi wa habari ni Richard Bukos. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.